Au mapasta wenzangu ndio wanafaa wakubembeleze bembeleze, lakini mimi nakupasua kifua.
Baba, tumeshikilia dhabihu zetu, lakini zinapokuja kwetu kwako sio zetu tena, bali ni zako. Na ndio maana uliponena Baba na Safira alivyokuwa amekudanganya, ukamwambia kilichokuwa kwako ni kwa chako, lakini kilipofika huku kilikuwa ni cha Bwana. Kwa nini umedanganya roho? Na akakufa. Sasa hatutaki kufa kwa ajili ya kukosa kukutolea kilicho kamili. Baba, hatutaki kazi zetu zife, wala ndoa zetu zife, wala watoto wetu wakose kufanikiwa kwa ajili ya kukuibia. Pokea zaka hii ikawe kamili mbele zako, ili Bwana kila ombi tulilo nalo kwako ukaweze kulitimiza, na huduma tulio nayo Bwana ukaweze kuitimiza. Angalia sasa, umetuombea, umeanza nasi Baba. Ishara ya kukutolea sadaka hii ni kwamba tumekubaliana na yale yote ambayo umetuongoza siku ya leo, na hata hii sadaka pia Baba ni ibada yako ya matoleo. Baba, basi kaipokee, ikawe manukato mbele zako, ikatupe amani, ikatupe uzima, ikatupe afya, ikatupe ulinzi katika jina la Yesu Kristo, ikatufungulie njia na mipaka Yesu. Baba, pokea sadaka hii Bwana, pokea manukato hayo Baba, pokea ukafungue milango na madirisha za mbinguni Baba, pokea Baba, mwezi huu tunaoingia Baba, tunapotoa sadaka hii ukawe ni mwezi wa mafanikio, ikawe ni mwezi wa amani, ikawe ni mwezi wa baraka, wa kuona mema tuliyoiombea, miaka rudi ile miaka iliyotoka Baba, ukakamilishe mwaka huu, maana Bwana tunakuabudu, maana Bwana tunakuamini, na ndio maana tumeshikilia dhabihu yetu, ndio maana Baba tumeshika sadaka hii, na ndio maana tumefika fungu la kumi, ukatende miujiza, ukatende miujiza yako, yale ambayo tumeyaomba na yale ambayo tunayaomba Baba, ukatimilize, aidha ni kwa ndoa, ama ni kwa uchumba, ama ni kwa safari, ama ni kwa kazi, ama ni kwa masomo, ama ni kwa watoto wetu, ama ni kwa huduma zetu, chochote kile unaona ni bora Bwana, tunaomba Masihi Baba kaipokee, pokea kama ulivyopokea Isaka, pokea kama ulivyopokea Yakobo, pokea kama ulivyopokea ya Musa, pokea Mungu wangu kama uliwabariki wale, kwa maana walitukutolea madhabahuni. Baba, tubariki na sisi, maana tunaenda kukutolea madhabahuni, na tunapofika katika madhabahu ya Bwana Baba, tukapokea muujiza wetu. Tunapotoa tunyakue miujiza, tunapotoa tunyakue uzima, tunapotoa tunyakue ukatupiganie, tunapotoa tukanyakue ushindi, tunapotoa katika jina la Yesu. Baba, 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 iwe manukato mbele zako, iwe manukato Baba, ikakufurahisha hii sadaka kama ilivyokufurahisha ya Nuhu, ukasema unasikia harufu nzuri, ukamtamkia Nuhu maneno mazuri, hata sisi kanukia harufu nzuri, ili kanukie maneno mazuri, ili ukatutamkie maneno mazuri katika maisha yetu. Kama kuna maadui walitutamkia vinywa vibaya, walitulani, walitukashifu, walituhukumu, walitutamkia laana, Bwana, Bwana, ondoa hiyo roho iliyotamkwa, ondoa hiyo midomo iliyotamkwa, iondoe yote Baba, ukanene mema Baba, ukanene mema. Damu inanena mema, mbingu inanena mema, Roho ananena mema. Baba, ukanene tukaone mafanikio, ili tukafanikiwe, wakajionee maadui. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo aliye hai na mkombozi wa maisha yetu. Tunaenda kumtolea katika madhabahu hii na katika madhabahu haya Baba, maana tumeomba na hata kuamini Yesu. Amen. Amen. Tumtolee Bwana.
Wa neema, Baba ni wa neema kubwa ye. Ni wa neema, ni wa
Walioinuka katika viti wakakutii wewe, wakafika katika madhabahu wakakutolea kama walivyoazimia katika moyo wake. Kila alichokitoa Bwana unajua mahali kilikotoka. Naomba Bwana kila mkono uliotoa ukabarikiwe, ile kazi ikabarikiwe. Kama ni watoto wake ndio wamempatia, Mungu kawabariki. Kama ni mume wake pia asipungukiwe, akabarikiwe. Kama ni pale kazini, Mungu akabarikiwe. Kama ametoa katika mahangaiko yake, Mungu ukambariki. Asiwe mtu wa mahangaiko tena, bali akawe mtu wa kueleweka katika njia zake, ambapo Baba wewe ndio utaenda kutengeneza hizo njia, maana amekutolea wewe. Naomba Baba yangu kaipokee sadaka yake, na kwa yule ambaye hana siku ya leo, naamini Bwana utaenda kumpatia na yeye pia atakutolea. Basi ubariki maisha ya huyu mama, bariki maisha ya huyu kijana, bariki maisha ya huyu mzee, hawa teenagers na hata Sunday school wale wadogo, wote tunawabariki, maana wote ni vizazi vyetu. Baba, tunawaombea baraka kila mmoja aliyefika hapa. Kwa wale ambao hawakufika siku ya leo, hii sadaka tumetoa kwa ajili yao, Mungu pia ikawafikie, neema ikawafikie mahali walipo, ukawakumbushe Bwana. Oh Mungu wangu, fika kwao ukanene mema juu ya maisha yao. Pokea sifa na utukufu, maana tumeombea sadaka sote tukikubaliana na kusema amen. Amen.